Young Africans wameweza kushinda goli 1-0 dhidi ya kikosi cha TP Mazembe Englebert kutoka pale nchini DRC Congo kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Mchezo umeweza kumalizika hivyo na mambo yanasimama hivyo. Young Africans hivi sasa wanaongoza, lakini Oscar yeye anasema Yanga wanabutua butua tu hapa DRC Congo. Ilikuwa ni kwenye kipindi cha kwanza. Faridi for Ballon d'Or ambaye ameweza kutikisa nyavu. Mambo yako hivyo, na Young Africans of course leo ameweza kutikisa nyavu kweli kweli, ambapo ameweza kushinda goli 1-0, goli ambalo limewafanya kuweza kuongoza msimamo wa kundi D, ambapo mpaka hivi sasa wanasimama na alama zao 13 kwenye michezo 6. Mambo yako hivyo, na wameweza kujihakikishia nafasi ya kuweza kufuzu kwenye kundi lao akiwa vinara. Na goli pekee la Young Africans Sports Club lilipatikana mnamo dakika ya 63, ambapo ni Faridi Musa ambaye aliweza kutikisa nyavu. Sawa bwana. Sasa Alex Ngonga alipata kadi nyekundu mara baada ya kuweza kufanya madhambi kipindi cha kwanza, lakini imetacha mnata bwana, ameweza kuibuka kidedea kweli kweli, kifanya makubwa, kitu ambacho kimeweza kumfanya sasa kuibuka mchezaji ambaye amefanya vizuri zaidi kwenye mchezo wa TP Mazembe na klabu ya soka Young Africans. Mwana Yanga, unajisikiaje? Tuambie, lakini pia endelea kutufuatilia hapa kwa habari nyingi zaidi.